Donisia Daniel Minja, ilikuwa ni ngumu kutoka kule, atafanikiwa. Donisia Daniel Minja analazimisha, mwamuzi anasema hapana, amefanyiwa foul. Huu ni ukomavu wa hali ya juu. Yuko pale Donisia Daniel Minja, Donisia Daniel, Donisia Daniel Minja.
Kwa Tanzania likifungwa na mchezaji jezi namba 6, goal for Tanzania, scored by jezi number 6, Donisia Minja.
Hawana furaha sana, mioyo yao inazungumza. On aggregate ni bao moja limebaki, na hapa ndipo shida ilipoanzia. Mpira ukaenda moja kwa moja, Aminata Diabate akafanya kila anachoweza, lakini akashindwa kucheza mpira huu ambao ilikuwa ni mahesabu makali.
Tanzania 1, Ivory Coast 0.
Wana bao moja Tanzania. Fatma Isa Suleiman Maonyo amewekwa chini, ni foul, amecheza ndivyo sivyo. Ange Koko Ngesan hadi Anje Koko Ngesan alimchezea vibaya Fatma Isa Suleiman Maonyo ambaye alikuwa anaondoka kwenda dhahama, kuleta dhahama kwao. Amepambanisha ndani ya box, nafasi hapo hapo. Yes! Nani alikuwa na mashaka na Twiga Stars? Opah Clement Mwangobola ana level aggregate na inasoma 2-2. Ugeni ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi ni uwenyeji tu.
Goli kwa Tanzania likifungwa na mchezaji jezi namba 7 Opa Clement.
Haijachukua muda mrefu, Anastasia Anton Katunzi aliutuma mpira ambao ukawalevya na kuwachanganya Cote d'Ivoire, ukakutana na the super striker Opah Clement akaiweka kambani.
Tanzania 2, Ivory Coast 0. Goal for Tanzania, scored by jezi number 7, Opa Clement.
Aminata Diabate atawasimulia Abidjan, atawaambia pale si pahala pa mchezo.
Tanzania 2, Ivory Coast 0.
Anakwenda kuanza kupiga penalty ni Esther Mabanza, lakini moyo wa matumaini kwa Cote d'Ivoire uko mikononi mwa Aminata Diabate. Haya, Gindulia first penalty, kisha anaonyesha namba 23, anawaambia yes. Tayari wamepata penalty ya kwanza Tanzania. Ni mtihani kwa Cote d'Ivoire. Watanzania wanamtazama Najat Abbas Idrisa kama mkombozi na dhamana ya furaha yao, kinyume chake kwa Aminata Diabate. Haya, Diakite pata penalty, anaambia hapa hapa. Na sasa ni zamu ya Anastasia Anton Katunzi. Atakayefaulu hapa ndiye ambaye anakwenda katika raundi ya pili. Anastasia Anton Katunzi, Diabate. Anastasia Anton Katunzi ameiweka kwenye kamba, imekubali penalty nzuri. Najat Abbas Idrisa mbia nenda kafanye kazi mdogo wangu. Penalty nzuri sana, akajituma Diabate, lakini ilikuwa ni penalty ya viwango mno, haikuwa rahisi kuicheza. Penalty ni 2-1. Mpigaji wa hii penalty si mwingine bali ni Nina Zote Pao. Nina Zote ameikataa Najat Diabate, ameifuta Najat Abbas Idrisa, ameifuta Najat Idrisa. Nina Zote Pao alijaribu kufanya kama alivyofanya Anastasia Anton Katunzi. Inaweza ikawa ni safari ya matumaini. Ni zamu ya Enekia Kasonga Lunyamila, anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa Tanzania. Enekia Kasonga Lunyamila Enekia, oh! Amekosa Enekia, amekosa Enekia, amekosa Enekia. Aliifuata ile Aminata Diabate. Enekia Kasonga aliingia kuchukua nafasi ya Diana Lucas Msewa kipindi cha pili. Pande zote wamekosa, lakini Cote d'Ivoire ni nafasi yao nyingine tena hii. Rebecca Ida Gwehai ndiye ambaye anakwenda kupiga penalty hii kwa sasa. Tangu 2011 yuko national team. Oh, ameiweka ile Rebecca, amefanikiwa kufunga tayari, amecheza 3-3 na wote wamepata 2-2, to kwamba yuko bora sana. Alipotea kabisa Najat Abbas Idrisa, alipotea mazima. Atapata, anaiweka ile vizuri kwa ustadi, kwa ustadi mkubwa mno. Na wanakwenda kupiga penalty ya 4. Cote d'Ivoire piga nzuri sana, hajataka kuliangusha taifa, anasema niliwaleta hapa, lazima nitekeleze jukumu langu kimsingi. Penalty 3-2 zimeenda kambani. Mpigaji penalty wa sasa si mwingine bali ni Kakuna Amani Bernadette. Benadette amecheza kwa mara nyingine. Najat kwa namna yoyote ile, kama Tanzania watasonga mbele hapa, atastahili kuwa ndiye malkia wa Twiga Stars. Kakuna Amani Bernadette alijua itakuwa ni rahisi namna hiyo, lakini Najat Abbas Idrisa akaifuta kwa uhakika, sio kwa kubahatisha, kwa uhakika kabisa. Anatuzwa golikipa bora wa michuano ya CECAFA ngazi ya club kuitafuta tiketi ya kushiriki Champions League. Opah Clement, Tanzania inamtazama Opah Clement Mwangobola. Opa, what a penalty! Hajashughulika Aminata Diabate. And Tanzania is going to the next stage. All the best katika mihangaiko mingine Cote d'Ivoire. Tanzania wanasonga mbele round ya pili. Opah Clement anafunga hesabu za zile penalty 5, wakiwa wamekosa penalty 2 tayari. Cote d'Ivoire hata angepata ya 5 isingeweza kuwasaidia, lakini shujaa ni Najat Abbas Idrisa amewahakikishia Tanzania kwamba tunasonga. Teammate wametambua mchango wake. E bana, mikwaju 4-2 imetosha kuwapeleka mbele Tanzania baada ya dakika 90 kwenda 2-0, lakini ilikuwa ni 2-2 on aggregate. Ilikuwa
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.